Tuko na baby boy hapa mpya, tajiri, handsome boy kama vyote. Bwana Lukamba, mambo vipi?
I like your intro.
Aha.
It sounds nice.
Asante sana. Sema mwanangu umewaka kinoma.
Thank you so much. Thank you.
Umeenda kinyamwezi fulani hivi kama mambele. Hapa naweza kuangalia afa nikasema ni kama Black American fulani hivi.
Of course, of course. Yani wewe unaelewa, unaelewa swag, unaelewa swag, watu naelewa.
Mimi naelewa, Wanyamwezi tunaelewa. Bwana umepiga mingapi sasa hivi?
Miaka 20.
Yeah. 20. Kwa kweli unaonekana hata hivyo sura yako inakubalika.
Yeah, young baby boy.
Aha.
Yes.
Okay. Lukamba umekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wameanza na unafanya vizuri sana. Hata kwenye page yako ya Instagram kuna wasanii umewaweka pale, Alicia Keys, kuna Snoop Dogg. Je, katika ule mahusiano ambao uko nao kuna chochote kitu ambacho umekiandaa? Maana tayari kwa Tanzania umeshakivuruga sana, umewapita wote. Je, kwa mbele huko inakuwaje?
Tupo kwenye process na kila kitu na sasa hivi naanza kutoa collab na kiukweli ni waahidi tu kuna vitu vingi sana vikubwa vinakuja. Yeah, kabisa. To be honest, kuna vitu vingi vikubwa vinakuja sana.
Je, kwa hapa Tanzania labda kuna msanii yote kutoka Wasafi au msanii yoyote ambao unatamani kufanya naye, yani na yuko kwenye process ya kufanya naye?
Of course, niliongea na Biggie mwaka jana nafikiri akaniambia mdogo wangu jivute kwanza kidogo, at least uaminishe watu kwamba kuna kitu kinaendelea ili isije kuonekana kama tunaanza kubebana bebana. Lakini alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko vizuri, tuko vizuri sana. Yeah.
Tunaona wasanii sasa hivi wanageuza, mwingine anaanza mapiano lakini mwisho wa siku anaingia kwenye mambo ya mapenzi. Kwa kweli Lukamba, trip hii tunakuonaje?
Trip hii mimi niko kikazi zaidi. Niko kikazi zaidi, mapenzi naona kidogo tuweke pembeni kwanza kidogo, tuanze kufocus na kazi kwanza kidogo.
Hapo hapo tukiingia kwenye mapenzi Lukamba, tunaona umekuwa na mahusiano lakini mahusiano ambayo hayadumu na kuna zile tetesi kwamba wewe unalelewa. Umeona? Na ukijaribu kuulizwa unakuwa unakataa. Kwa nini unapomwacha mtu, mtu anakuwa anakuattack?
They like fame. Wanahisi kwamba wakinizungumzia vibaya watapata nafasi ya kutrend na kuwa maarufu. Kwa sababu mimi tayari ni mtu ambaye ni content. Ukinizungumzia ubaya lazima uende. Umeelewa? Lazima uzunguke. Kwa hiyo fame, it's all about fame. Wewe unavyojua kana mimi ndo ex wao wa kwanza. Sio wa kwanza. Mimi unakuta labda ni ex labda 20 hata wa 30. Kwa nini uniatake ex wa 30? Ama star. Kwa hiyo wanatafuta nafasi fulani. Ni nafasi tu. Yeah.
Okay, swali jingine ni hili hapa. Kumekuwa na maswali mengi kuhusiana na mahusiano na wewe tayari kwenye mahusiano umekuwa kwa muda mrefu.
Simu yangu nayo. Simu yangu anayo nani?
Ikitegemea ukiulizwa Bwana Lukamba, ikitegemea bwana mtu akakuuliza Bwana Lukamba, una kitu gani cha kuwashauri watu kwenye mapenzi, ni kitu gani utakisema?
Wasijisahau. Mapenzi yanaisha. Na wanawake ndio waoga wanaharibu maisha ya watu wengi sana. Unaelewa eh? Tena pale ambapo mlikuwa mna date usijisahau sana, kwa sababu mwanamke sio mtu wa kumwamini sana. Ni watu ambao wanaweza kubadilika muda wowote, saa yoyote. So focus na kazi kwanza kidogo. Focus na vitu vyako vya msingi vinaweza vikakufanya ukawa kwenye nafasi nzuri zaidi kuliko mapenzi.
Je, kuna mpenzi wako yoyote ambaye ushakuwa naye umepoteza pesa nyingi sana kumgharamia, ambao sasa hivi unajutia kwamba da, nisingepoteza muda wangu wala pesa zangu?
Yeah. Hamna, sijai kujuta, but ni ex wangu mmoja anaitwa Diva, anapenda kula sana. So nilispend hela yangu sana kwenye kula. Anakula sana kwa kweli. Nafikiri hao ndio mnaweza mkaenda kuwauliza kama Lukamba ni mtu wa namna gani, wakakwambia ni mtu wa namna gani, kwa sababu she's my best friend na ma ex wengi ambao ni wengi ambao wanajua kama mimi ni mtoaji vizuri. So hao ni watu ambao mnaweza mkaenda mkawauliza wakakwambia ukweli. So maadui yangu. Yeah.
Umesema bwana, kuna interview yako nilikuwa nafuatilia, ukasema bwana wewe ni mkali sana kitandani, lakini katika ukali kitandani kwa nini unaachwa Lukamba?
Sijawahi kuachwa mimi. Trust me. Sijawahi kwa yaani hayo yote unayoona sijawahi kuachwa. Ila mimi nikichokaga na move. Sasa kitendo cha kumove hawakubali. Kama hapa ni vita tuna, yani hapa ni vita. Yaani tunakupakazia mbovu. Sasa wewe umeniacha. Kwa nini unaniataki? Yaani wewe unataka swali rahisi. Wewe umeniacha. Si ndio? Kwa nini unaniataki? It means you love me. Yaani unaumia, una maumivu. So if kama ume move on, una mambo yako, focus na vitu vyako, focus na mwanaume wako. Zungumzieni wewe na zungumza content za mwanaume wako, not me. I'm not your business now. Mimi na focus na business yangu. Ndio maana mimi siwezi kukaa nikaanza kumsema mtu. Sasa wewe sio business yangu tena. So we are done, we are done.
Until you are done, na focus na mambo yangu. So wewe ukifocus na mambo yangu, na maana it means kwamba you have something you like it.
Okay, swali la mwisho la kuondoka Lukamba.
Yeah.
Je, katika huyu ex wako ambao umeweza kuachana naye, ni kitu gani ambacho wewe kikakushawishi ukasema bwana sasa hivi basi sitaki tena?
Sina kumbukumbu.